Nikakuwa nimeenda Kisumu kukula huko, wakanitumia majambazi. Simuliona niliwacha damu yangu huko? Sasa sisi tumesema hiyo kitu ambayo inaitwa ODM, tumesema ta, tunashika barabara tunaenda mbele. Lakini vile Mheshimiwa Sifuna alisema, tuna mzee wetu hapa ambaye tunamheshimu, ambaye ni kama baba yetu. Wakati sisi Waluhya tunatabika matabiko, tunarudisha tena kwa mdomo. Sisi tulitabika ODM, lakini mzee Oparanya, wewe unakuja unatuambia ati sasa ile chama ambayo ilidhulumu Sifuna, ilidhulumu Osotsi, ati turudi huko. Mtarudi huko? Mtarudi huko? Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu, lakini wewe uko na akili mingi, huwezi ukadanganywa na mkora mwingine ambaye aliiba pesa za agent anaitwa Junet Mohamed. Ati sasa yeye anakuja kudanganya Oparanya ati yeye atakuwa deputy president. Akifika Nairobi, huyo mkora anaitwa Junet anasema deputy president atakuwa Joho. Akifika kule Ikulu anasema deputy president atakuwa Oburu. Waluhya sisi hatutaki deputy president. Sisi tunataka raha. Sisi tunataka raha. Ya pili, William Ruto ametuonyesha madharau. Alikaa kwa meza moja na wazee wetu wawili, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi, wakaandikishana mkataba kwamba akikuwa rais atapatia Waluhya kilomita 1000 ya barabara. Amewapatia. Akasema kwamba 30% ya serikali itakuwa watu Waluhya. Mumeingia na 30%. Akasema kwamba atajenga viwanda 5 hapa Western. Badala ya kujenga viwanda, amenyakua Mumias Sugar, amenyakua Nzoia, amenyakua Pan Paper, amenyakua Busia Sugar. Huyo ni mwongo, si mwongo? Si mwongo. Ya pili, hapa Shinyalu amezindua miradi ya barabara hapa. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda Estri mpaka Kakamega, hii tunaenda kutumia. Ni mbaya ama ni mzuri? Ni mbaya ama ni mzuri? Barabara ya kwenda Chepsoloi, si alizindua? Ametengeneza? Mwongo si mwongo? Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganywa tena. Sisi tunasimama imara na kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Ya mwisho, alisema wakati tulianza hii safari kule Busia, ati Sifuna ni moto ya gazeti, itaisha. Hiyo moto ya gazeti imeenda kwa kaunti 17. Na kwa hizo kaunti 17 watu wanasema wanataka Sifuna. Sasa saa hizi William Ruto amebabaika, anatuma watu wetu hapa na pesa kwa magunia, ati anasema empowerment. Empowerment is stupid. Empowerment is stupid. Anakalisha wamama kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wanabeba hiyo pesa na ndege wanaenda. Wanapatia nyinyi 200. Mimi nataka kuelimisha Waluhya, hawa watu wakikuja na hiyo upuzi ya empowerment wasitoke hapo kabla hawajawapatia kila mtu 1000, kabla hawajawapatia mtungi ya gas, kabla hawajawapatia viatu, kabla hawajapatia meli, kabla hawajapatia hiyo vitu yote. Sisi mkipata hiyo pesa mnakula, alafu ingine inabaki mnatumia Sifuna kwa paybill. Wangapi wanatuma kwa paybill? Wangapi wanatuma kwa paybill? Sasa wacha nimuite kijana wenyu, kijana wenyu ambaye amesimama imara na Sifuna, Daktari Brian Lishenga.